Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2022. Tunaendelea na mjadala wetu wa leo hii leo tukiwa tunazungumzia kuhusu yale ambayo wananchi wanakumbuka kuhusiana na uongozi wake rais anayeondoka, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye anatarajiwa kuondoka hapo kesho. Hapa nilipo nipo maeneo ya Transmara, Magharibi, kaunti ya Narok, tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili, watuambie tu ni nini ambacho wanakumbuka naye rais anayeondoka mamlakani, Rais Uhuru Kenyatta, na matarajio yao ni yapi kuhusiana na uongozi mpya ambao unatarajiwa kuanzia hapo kesho. Na hapa nilipo na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Transmara, hebu tuambie unaitwa nani, kisha utuambie unakumbuka nini kuhusiana na uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta.
Asante sana, ninaitwa Askofu John Olemburukoi. Mimi ni mkaaji hapa na vilevile nahubiri hapa na nahubiri Narok, na kile ninakumbuka kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaondoka katika mamlakani, nataka ninasema kwanza, nakumbuka agenda ambayo ameweka katika nchi yetu ya Kenya kwa mambo ya maendeleo. Hii ni msingi, hiyo ni msingi mzuri, na vilevile amani na demokrasia ambaye tumeona juzi katika uchaguzi huu, na kwanza na amani, nataka niseme ya kwamba tunakumbuka kwa hayo, na nakumbuka pia nataka niseme ya kwamba kwa yule ambaye anachukua ambaye ni Rais Daktari Samoei Ruto, ninajua kwamba atajenga kwa sababu wamefanya pamoja, ataanza kujenga kutoka mahali pale mahali huyu mwingine ambaye ameochia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunajua nchi yetu itaenda mbali kwa hii wakati huu ambaye tunapokea ambaye kesho atapokea uongozi. Kwa hivyo tuko na furaha kubwa sana, tunajua kwamba tutaenda hatua kubwa sana.
Asante sana. Na kabla sijazungumza na kijana hapa, wacha tuzungumze na huyu mama hapa. Hebu tuambie unaitwa nani? Je, wewe unakumbuka nini kuhusiana na uongozi wake rais anayeondoka?
Kwa majina mimi naitwa Cecilia Ayabei kutoka Transmara, mkaaji wa Transmara. Mimi ninakumbuka ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati alipochukua uhuru tulipata amani kama watu wa Transmara na tuko na amani mpaka sasa. Na pia niko na matarajio kubwa sana kwa rais ambaye amechukua usukani sasa, William Samoei Ruto. Tuko na matumaini kama wakaaji wa Transmara ya kwamba atakuja kutuwekea barabara lami, na tunamkaribisha kwa uongozi wake na tunampongeza sana sana kama watu wa Transmara.
Asante. Wacha tupate kauli ya kijana hapa. Songa tu karibu tena. Hebu tuambie unaitwa nani? Je, kama kijana unakumbuka nini kuhusiana na uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta na maoni yako kuhusu rais anayetarajiwa kuanza mamlaka hapo kesho?
Kwa majina naitwa Sankale Ngatunyo, mkaasi wa hapa Kilgoris. Jambo ningeweza kusema kuhusu rais wetu ambaye anastaafu, His Excellency Uhuru Muigai. Actually, he has been a champion of peace and development across the country. We have tangible projects to attach his own legacy. We have the expressway, the handshake, which has brought peace in this country, is also one of the things we attach to his legacy. I think as youths, to the incoming government, we urge our president, Dr. William Samoei Ruto, that we as youths, we need employment. We as youths, we have a scale of reference, and this is their manifesto they promised to us. Actually, if they are going to fulfill what they have promised to us, actually Kenya will move on, because he promised that we will be having a free internet, free calls, na unga irudi shilingi 70. Hapo ndo tunaanzia.
Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Wilson Lepose na mimi ni mkaaji wa Transmara Kilgoris constituency. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tangu mimi nisaliwe mimi sijaona mambo naitwa mambo kama lami, lakini wakati wake imekuja tukaona lami na tukaona mambo iko sawa, hatujaona mambo ya vita. Yeye ametuletea amani, hakuna mambo ingine mingi ambayo tumeona iko sawa. Alafu huyu president mwenye anaingia sasa anaitwa William Ruto, ametoka from nowhere mpaka somewhere, so Sisi kama vijana tunasema akuja atoe sisi from nowhere to somewhere. Thank you so much.
Asante sana. Maoni ya mwisho kabla tujaelekea maeneo ya Makueni, tutaanza na huyu hapa. Hebu tuambie unakumbuka nini kuhusiana na uongozi wake Uhuru Kenyatta?
Kwa majina ninaitwa Alex Tampushi, ninatoka maeneo ya Kilgoris. Mimi uongozi wa Uhuru Kenyatta ile nimefurahia zaidi ni uhuru wa tume za haki ama tume ambazo tume za huru kama IEBC na courts aliwapatia haki watoe uamuzi wao kwa njia ya haki. Ya pili pia ninaikumbukia hii barabara Nairobi Super Highway ambayo ameiunda, although imetugharimu sana, lakini ni kitu ya maana sana. Ya mwisho pia ninamkumbuka kwa usalama, alikuwa na msimamo thabiti kulingana na zile jeshi zetu za AMISOM pale Somalia, ambayo pia ilirithisha usalama katika nchi huu. Kwa matarajio ya rais anayeingia Ruto, tunaomba sisi tuna matarajio kwamba yeye ni mkazi wa hapa, ako na boma hapa. Tunaitarajia apart from national development, we expect to see a lot of development here, especially road networks.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni maoni mseto tu. Tutazidi kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Kilgoris waweze kutuambia tu matarajio ama aweze kutuzungumzisha tu kuhusu rais anayeondoka mamlakani, Rais Uhuru Kenyatta, yale ambayo aliweza kufanya, yale ambayo labda hakuweza kufanya wakati alipokuwa katika uongozini wa taifa hili. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo, tutakuwa tukiendelea kuzungumza nao pamoja na wengine kutoka matabaka mbalimbali, lakini kwa sasa nitakuwa nawapeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Makueni aliko mwanahabari mwenza Mutinda aweze kutuambia tu wakazi wa maeneo ya Makueni wanazungumziaje kuhusu mada kuu yetu ya leo. Mutinda, kama unanisikia, kazi kwako.
Na mwenzangu Crispin Otieno, ukiwa kaunti ya Kisii, nimeweza kukupata kwa njia mufti kabisa. Niko mjini Wote hapa kaunti ya Makueni, ambapo kama walivyosema wakazi wa kaunti hiyo ni kwamba hii leo tuko katika mpaka wa tawala mbili, utawala wa Rais Uhuru Kenyatta wa miaka 10 ambao unakamilika hii leo, na hapo kesho tutaweza kuona utawala wa Rais mteule William Ruto ambaye ataapishwa hapo kesho. Wacha tusikie matarajio ama kwanza tusikie wakazi wa kaunti ya Makueni wanasema nini. Karibia hapa. Rais Uhuru Kenyatta anaondoka mamlakani baada ya kipindi cha miaka 10, na uangalie kamera hapa. Wewe unamkumbuka Rais Uhuru Kenyatta na nini?
Kwanza mimi naitwa Apostle Elijah Nyamasio, mkaaji wa Makueni County, sehemu hii ya Wote. Ninamkumbuka rais wetu ambaye anaondoka kwa mamlaka kwa mambo ambayo alifanya, alijenga barabara. Tunakumbuka SGR, Standard Gauge Railway, kutoka Mombasa mpaka Nairobi, alifanya kazi, na pia kwa ajili ya umoja ambao umeleta katika nchi yetu ya Kenya na amani imekuwako, na ndio maana hata baada ya uchaguzi tumekuwa na amani ile ambayo tunaiendelea na kuisikia na tunaendelea kuiona katika nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru pia kwa ajili ya rais wetu mteule William Ruto ambaye ana hapa kiapo kesho katika ukumbi wa Kasarani, na tunashukuru sana kama sisi wachungaji tunasema ni asante, ni kwa maana ni majibu ya maombi yetu ya kwamba sasa hivi tuko na kiongozi mwingine mpya.
Na matarajio gani?
Tuko na matarajio ya kwamba yale ambayo alikuwa anasema ya kwamba atapunguza gharama ya maisha hayafanye hayo, na pia kuna unga ambayo alisema kwamba ataiteremsha. Tunangojea kuona unga ikiteremuka, tunangojea kuona pia mafuta ikiteremuka, na pia katika hali ya ushirikiano, pia katika hali ya uhuru ya kuongea kama media kama The Citizen, K24 na kila kitu, tungetaka kuona ya kwamba ushirikiano pia. Hakuna haja ya hakuna haja ya kulipia kizazi, hakuna haja ya kuongea haya na yale. Sasa hivi tunastahili kuona kazi ikiendelea, maana hiyo nyingine ilikuwa ni siasa.
Asante, tusikie mama mwingine hapa. Mama, karibu. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana, unamkumbuka rais anayeondoka kwa mambo gani?
Kwanza nianzie kwa kutaja jina langu. Jina langu naitwa Caroline Kioko. Mimi ni mwimbaji wa Makueni County na tuseme mwimbaji wa nchi yote. Nashukuru sana kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa alifanya kazi nzuri katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza tunampongeza sana kwa mabarabara ambayo aliweza kuyajenga. Tunashukuru sana kwa sababu ya SGR. Vile vile sisi waimbaji wa Makueni alipandiza percentage ya skiza zetu. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kuwa waimbaji tuna furaha sana kwa ajili ya rais wetu anayetoka. Hata nashukuru hapa Makueni ametuletea Thwake Dam. Namshukuru sana, ametenda makuu. Aende salama na Mungu amuongoze.
Na mtusikie mwingine, maoni yako ni yapi? Rais anayeondoka, karibia tu karibu. Rais anayeondoka unamkumbuka na nini?
Kwa majina naitwa Peter Kimeu. Kwa kweli Rais Kenyatta naweza kumkumbuka haswa kwa kuleta amani nchini Kenya. Aliweza kuhakikisha katika kila mirengo kuna amani na kuna uwiano, na pia hata katika mataifa mengine kama Somalia aliweza pia kuhakikisha kuna amani, na pia Southern Sudan na Ethiopia pia tumeona ameweza kuzungumza na wale waasi na serikali angalau kuwe na mawiano na amani na kwa ajili ya kujenga uchumi wa East Africa. Kwa hivyo niko na kila jambo la kushukuru rais ambaye anaondoka ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa mambo yote ambayo ameweza kutekeleza. Na pia namkumbuka kwa muundo msingi. Hakuwa na ubaguzi katika kila kaunti. Tunaona kuna miradi mingi, miradi ya maji kama Thwake Dam, kuna miradi mingi hata katika kila kaunti za mabarabara ambazo ameweza kujenga. Na pia katika mji wetu wa Nairobi tunaona kweli kuna barabara kuu katika hata Afrika nzima ambazo ameweza kuzileta humu nchini.
Kabla tumalize, tusikie wa mwisho hapa, maoni yako ni yapi kuhusiana, unamkumbuka Rais Uhuru Kenyatta na mambo gani haswa anapoondoka?
Kwanza kabisa mi kwa majina naitwa Engineer Franco, Director wa California Studios. Rais Uhuru nitamkumbuka kabisa kwa sababu tumefanya peaceful election. Kwa mara ya kwanza hatujapigana na tunaenda kuapisha hata bila vita. Amejaribu sana kutuletea amani. Alikuwa amesema ataunganisha wananchi na kwa kweli ameunganisha kabisa, tukafanya peaceful. Na hizo mabarabara zenye ziko Nairobi kila mahali, Mombasa, mara mingi hizo hata barabara zinapatikana huko South Africa na sehemu zingine Afrika nini huku hakuna. So amejaribu sana kufanya kazi japo kuwa ameshikwa na changamoto za corona na vitu za aina hiyo. Tunapoapisha Ruto kesho, tunatarajia ye ni hasala. Tunaamini ya kwamba ni hasala, alitoka chini kutoka chini sasa mpaka yeye ako huko top. Sasa tunatarajia mwananchi wa kawaida, yeye anajua mashida ya mwananchi wa kawaida, venye mwananchi wa kawaida na, kama aliuza kuku, anajua kabisa mwananchi wa kawaida venye anauza kuku, venye anakaa njaa. So atajaribu sana kuinua uchumi na maisha ya mwananchi wa kawaida kama kawaida. So ile hiyo bottom up tunatarajia itatusaidia mwananchi wa kawaida. Asante.
Naam, asante. Unasema nini? Haraka haraka tukimaliza.
Kwa majina naitwa Dominic Mbithi, mimi ni mkaaji wa Makueni. Nashukuru vile tulipata rais mwenye umri mdogo, rais chipukizi, alikuja na akaleta devolution hii serikali ya ung'atuzi. Maendeleo imefikia mashinani. Huwezi linganisha hii msimu ya ilikuwa ya Rais Ruto, Rais Uhuru na ile ya Kibaki ama ya Moi. Kwa saa hii vile kesho tunakuja kuapisha rais mteule William Ruto, ako na okay, amekuwa na uzoefu kwa hiyo miaka 10 ya kuendesha serikali. Kwa hivyo tunatarajia jaribu kuteremsha bei ya chakula, bei ya mafuta na sana sana jaribu kupunguza hii ushuru yenye tunatozwa iko kwa kiwango ya juu, such that hata sisi kujimudu inakuwa na changamoto.
Asante. Ni baadhi ya wakazi wa mji huu wa Wote hapa kaunti ya Makueni, umewasikia wanamsifia kabisa Uhuru Kenyatta, wanasema kwamba ameweza kuhakikisha kuna amani kama ilivyokuwa ahadi yake, na vile vile ameweza kusema kwamba kuna miundo misingi, barabara, bwawa la maji na miradi mingine mikuu katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda, kwako hapo studio.
Naam, ni Michael Mutinda huyo akizungumza kutoka kaunti ya Makueni.